Ujambo na karibu mtazamaji wa TMC News. Leo tupo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma maarufu Jeneral. Kubwa zaidi ni kuangazia kuhusiana na tatizo la mgongo wazi na kichwa kikubwa. Langu jina ni Jacqueline Masawe, lakini si ndio kwa peke yangu, nitakuwa na daktari bingwa wa masuala ya upasuaji na huyu sio mwingine ni Dr. Pelius Kato. Dokta, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa nini iitwe mgongo wazi na kichwa kikubwa?
Asante. Ni matatizo mawili tofauti, lakini kutokana na yote yanatokana na mfumo wa ubongo na uti wa mgongo, ndio maana yana na sababu zake huwa zinaendana, na kwa sababu yote yanatokana na mfumo mmoja wa fahamu na ubongo na uti wa mgongo, ingawa matibabu yake ni tofauti.
Uti wa mgongo. Ubongo na uti wa mgongo, nikiangalia kwa maneno naona ni kama vitu viwili tofauti. Uhusiano uko vipi?
Uhusiano ni kwamba ubongo uko kwenye fuvu, na ukitoka kwenye ubongo kwa Kiingereza tunaita brain, lakini ubongo unapoingia sasa kwenye uti wa mgongo unatengeneza au unagawanyika, unatengeneza structure inayoitwa spinal cord. Sasa ile spinal cord ndio inaingia kwenye uti wa mgongo, lakini imeungana na ubongo.
Kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi ni vitu viwili tofauti kama ulivyosema mwanzoni. Kwa faida ya mtazamaji sasa tunaomba uweze kutudadavulia. Tukisema mgongo wazi tunamaanisha nini, na tukisema mtu mwenye kichwa kikubwa tunamaanisha nini?
Tunaposema mgongo wazi, tunasema matatizo ambayo yanatokana na kasoro kwenye uti wa mgongo ambazo zinafanya sehemu ya mfumo wa fahamu inayoitwa spinal cord inakuwa baada ya kubaki kwenye ndani ya uti wa mgongo inatokeza. Maana mara nyingi unakuwa kuna uwazi kwenye uti wa mgongo unaosababisha hiyo sehemu ya mfumo wa fahamu inaitwa spinal cord inatoka nje ya uti wa mgongo. Lakini kwenye kichwa kikubwa tunaita hydrocephalus. Unakuta watoto au wakati mwingine watu wazima, kutokana na sababu za mfumo wa kasoro kwenye mfumo wa mzunguko wa maji yanayozalishwa kwenye ubongo, kunapokuwa na kasoro ya ule maji yanayozalishwa kwenye mfumo wa ubongo yanapokuwa hayarudi kwa utaratibu unaotakiwa kwenye mfumo wa damu, yale maji yanabaki kwenye ubongo na yanafanya sasa yaanze kufanya fuvu liongezeke.
Okay, ni vipi sasa visababishi vya haya matatizo yote mawili kwa kuwa yote yanalandana?
Visababishi kwa sehemu kubwa sana nikiongelea kwa watoto ni kutokana na lishe duni ambayo haina madini ya chuma na folic acid. Folic acid inahusika sasa kwenye kuhakikisha ya kwamba uti wa mgongo unafunga vizuri, pia zile njia za maji za kwenye ubongo ukuaji wake wakati wa ujauzito zinategemea sana hayo madini ya folic acid. Ingawa kuna sababu zingine ambazo zinaweza zikaleta shida hiyo, kama kukiwa kuna kasoro za kuzaliwa. Wengine kuna magonjwa ya mtoto anazaliwa nayo yanaweza yakaletea hiyo shida.
Okay, tatizo hili dokta hutokea muda gani na kwa nini muda huo?
Ni kile kipindi cha ujauzito wakati ambapo viungo vinatengenezwa vya mtoto. Ndio maana tunashauri sana kwamba mama mjamzito wanapogundua ya kwamba ni mjamzito aende kliniki ili akaanze kupewa virutubisho hivi vya folic acid pamoja na madini ya chuma.
Sasa dokta, virutubisho hivyo ambavyo vinaweza vikaongeza hayo madini ni vipi hasa?
Ndio hiyo nimesema folic acid pamoja na madini ya chuma. Na wakina mama wanapokuwa kliniki, wanapo kipindi cha ujauzito, hii miezi ya mwanzo, wanapewa hivi vidonge vyenye folic acid na madini ya chuma.
Sasa dokta, ni dalili gani ambazo anaweza kupata au kuona kwa mtu mwenye changamoto kama hizi?
Kwanza, wakati wa kuzaliwa kuna shida kubwa sana, unakuta ule uchungu hauendi sawa sawa, lakini mtoto anapozaliwa ndani ya muda mfupi, cha kwanza kichwa kiko kwenye umbo sahihi, cha pili kichwa kinaongezeka haraka, lakini cha tatu ataanza kuona macho yanaanza kuingia ndani kwa sababu ya kichwa kile. Kichwa kinakuwa kikubwa, macho yanakuwa hayako kwenye muonekano sahihi, na pia ukuaji wake unakuwa wa shida, kwa sababu mfumo hiyo shida inaleta changamoto kwa hata ulaji wa mtoto, vitu kama hivyo. Hiyo ni kwenye kichwa kikubwa. Kwenye mgongo wazi ni kwamba mama atakachogundua ni kwamba kwa sehemu kubwa ukiona hizo dalili au ukiona sehemu yote ya mgongo kuna kama kasoro fulani ya vishimo, basi hiyo ni dalili ya kwamba kuna shida ya mgongo wazi.
Okay, dokta. Tatizo hili la mgongo wazi pamoja na kichwa kikubwa huwa linarithiwa?
Kuna uwezekano wa kurithi. Inaweza ikatokea kwamba kuna kasoro fulani ambazo zinaweza zikatokea zinahusiana na vinasaba na vitu kama hivyo. Kuna magonjwa yengine ni kwamba yanawapata, yanaweza kawa yana uhusiano na vinasaba.
Ukubwa wa tatizo hili ukoje? Kwanza katika hospitali ya General kwa wagonjwa ambao wanafika, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.
Kwa sasa hapo kipindi cha nyuma tatizo lilikuwa ni kubwa, lakini kwa sasa tatizo ni la wastani, na hii ni kutokana na uelimishaji wa kina mama kuhudhuria kliniki mapema na kupata hizo virutubisho na hayo madini, lakini pia elimu anayopewa kutumia baadhi ya vyakula na mboga mboga za majani ambazo nazo zinaongeza hayo madini. Kwa nchi bado kuna maeneo ni na ukubwa, sasa vijijini kule ambapo huduma za kina mama bado watu hawana uelewa sana, unakuta anachelewa kwenda kliniki. Kwa vijijini bado tatizo ni kubwa kiasi. Lakini kwa mijini kwa sababu ya watu wanahudhuria kliniki limepungua sana.
Okay, umesema kwa nyuma idadi ilikuwa ni kubwa. Je, kwa siku labda kwa kumbukumbu yako kama mtaalamu, kwa siku mlikuwa mna uwezo wa kupokea wagonjwa wangapi? Na sasa kwa siku mna uwezo wa kupokea wagonjwa wangapi?
Labda niongelee kwa mwezi, ndani ya mwezi labda vichwa vikubwa unaweza ukapokea mgonjwa si chini hawazidi wawili. So anacheza mmoja wawili. Mgongo wazi wenyewe nao ni wa average hiyo, ni wastani huo huo.
Okay, athari sasa dokta za watu wenye changamoto hii ni zipi hasa?
Athari ya kwanza ni ukuaji ambao unakuwa hauko vizuri, na hiyo kwa maana nyingine mtoto anapokuwa hakui vizuri ni rahisi kupata maradhi mbalimbali. Kwa unakuta wasipowaiwa na kupelekwa hospitalini na kutibiwa mapema, huwa maisha kidogo yanakuwa mashakani. Vivyo hivyo pamoja na migongo wazi. Mara nyingi haya matatizo yanaambatana na matatizo mengine. Tunasema ukiona mtoto ana shida ya ubongo wazi au mgongo, kichwa kikubwa au mgongo wazi, mara nyingi wengi wanakuwa na matatizo ya sehemu zingine, labda moyo na nini, unaona. Lakini haya yenyewe kwa yenyewe kama mgongo wazi wanafanya hata mfumo wa haja kubwa uko au unakuwa uko vizuri, mfumo wa haja ndogo uko vizuri. Hii inapelekea kwa kupata maambukizi ya mara kwa mara, na mwisho yanaweza yakahatarisha maisha ya
Okay, ni kundi gani sasa dokta ambalo liko hatarini kwa kupata tatizo hili?
ni watoto.
Watoto. Lakini umezungumzia hapo awali, ulizungumzia na watu wazima. Kwa watu wazima inakuwaje?
Watu wazima sasa ni kwenye vichwa vikubwa, na hii inaweza kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ajali ya sasa wanapata shida za kwenye za ubongo, ajali za kwenye zinazohusiana na vichwa. Lakini kwa wengine ambao wana matatizo kama uvimbe kwenye mfumo wa ubongo, nao wanaweza kupata sasa vichwa vikubwa.
Okay, dokta, ni muda gani sahihi wa kupata matibabu kwa mtu mwenye changamoto kama hizi?
Mara tu mtoto anapozaliwa, miezi ya kwanza kabisa, ndani ya mwezi mmoja miwili, ndio muda sahihi wa kupata matibabu. Anapozidi kuchelewa kupata matibabu, tatizo linakuwa kubwa, na unakuta hata Hata akifanyiwa muda ukiwa umeenda, matokeo yake yanakuwa sio mazuri sana. Matibabu makuu ni operation. Kuna namna ambavyo operation zinafanyika za vichwa, ambapo kuna mipira maalum inawekwa na inasaidia kuhakikisha yale maji yanatoka kwenye ubongo yanarudi kwenye mfumo wa damu, yanarudi kwenye mzunguko mwingine ili asiendelee kujaa. Of course kuna utaalamu wa kisasa ambapo unazidi kuongezeka katika hayo matibabu. Matibabu ya mgongo hivyo hivyo, operation ni kuziba ule uwazi ule. Kuna namna inategemea na ukubwa wa tatizo, lakini hizo operation zinafanyika, na kama mtoto akiwahi mapema, matibabu au outcome, matokeo yake huwa ni mazuri.
Okay, hapo awali ulisema elimu imefika sana mjini, kwa hiyo ndo maana changamoto ya haiwi kubwa. Sasa nyie kama wataalamu wa afya, mna mpango gani kufika huko vijijini ambapo changamoto hii ipo kwa ukubwa zaidi?
Kama hospitali huwa tuna utaratibu wa kufanya kliniki tembezi kila baada ya muda fulani, miezi miwili mitatu, huwa tunaenda kwenye maeneo ya mawilayani na kuwapa watu elimu juu ya hayo matatizo na matatizo mengine. Wale ambao tunagundua nayo matatizo pia kuwaweka kwenye utaratibu wa kuja hospitalini na kufanyiwa matibabu sahihi.
Sasa upi ushauri wako kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Ni kuhimiza tena wananchi sasa kuwa na ule mwamko wa kupata tiba, wa kufuata tiba. Sio mpaka watu wafuate huko, ni ule mwamko tu kwamba wananchi kuwa na ule mwamko wa kwenda kwenye vituo vya afya, kwenda kwenye dispensary kwa ajili ya matibabu yao na check up pia. Hiyo itapunguza ukubwa wa tatizo, lakini itapunguza pia matokeo ambayo sio mazuri kutokana na kuchelewa kwa kupewa matibabu sahihi.
Okay, Dokta, tunashukuru kwa muda wako na karibu tena katika vipindi vingine hapa TMC News.
Asante sana. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TMC News, tunashukuru kwa kutupa muda wako kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki tunapofika tamati. Langu jina ni Jacqueline Masawe na tulikuwa na mtaalamu wa masuala ya upasuaji na sio mwingine alikuwa ni Pelius Kato ambaye tumezungumzia masuala mazima ya mgongo wazi na kichwa kikubwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, langu jina ni Jacqueline Masawe na kwa heri na karibu katika kipindi kingine.